Ndugu wananchi, tarehe 3 Machi 2022 nimepokea taarifa rasmi kutoka ofisi ya shirika la afya Duniani WHO Tanzania kutoka kwa dada Tigest ikielezea. Sasa hizo ni taarifa rasmi kwamba WHO anatufahamisha rasmi kwamba kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa homa ya manjano nchini Kenya katika kaunti ya Isiolo. Kaunti ya Isiolo wanasema ipo upande wa kaskazini mwa Kenya. Na taarifa hiyo ilieleza kuwa mgonjwa wa kwanza mwenye dalili za ugonjwa huu alipatikana mnamo tarehe 12 Januari 2022 na hadi kufikia tarehe 3 Machi 2022 kulikuwa na jumla ya wagonjwa 15 na vifo vitatu vilivyotokana na ugonjwa huo. Lakini sisi tukaenda sasa, baada ya kupata barua ya WHO, tukarudi kwenye mfumo wetu wa ukusanyaji wa taarifa za magonjwa yaliyopewa kipaumbele. Tukaangalia katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita kama kuna taarifa za au viashiria vya mgonjwa ambayo ana dalili hizo za ugonjwa wa homa ya manjano. Habari njema ni kwamba hapa nchini kwetu taarifa za kipindi cha miezi mitatu iliyopita katika mfumo wetu wa ufuatiliaji wa magonjwa yanayopewa kipaumbele wa Integrated Disease Surveillance and Response System zinaonyesha kuwa hapajakuwepo na taarifa zinazoashiria kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya manjano. Vile vile katika kipindi hiki mfumo wetu wa taarifa ya ufuatiliaji wa tetesi za magonjwa, tuna mfumo pia wa kufuatilia tetesi za magonjwa, haujaashiria kuwepo kwa dalili za ugonjwa huu katika nchi yetu. Hata hivyo, ninatumia fursa hii kutoa tahadhari kwa umma ili kuweza kuchukua hatua na kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini kwetu. Kwa hiyo kilichonileta mbele yenu pamoja na mkurugenzi mkazi wa shirika la afya Duniani ni kutoa tahadhari kwa wananchi kuhusu uwepo wa ugonjwa wa homa ya manjano katika nchi jirani ya Kenya, na hivyo tunawataka Watanzania kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauingii katika nchi yetu.